Jumatatu niliwafundisha blockchain na nikawaonyesha kwa kifupi blockchain imetoka wapi, historia yake. Nikawaambia kwa nini blockchain inaitwa internet version 2 au toleo la pili la internet. Nikawafundisha kwa nini blockchain inaitwa mapinduzi ya nne ya viwanda. Nikawaonyesha kilichokuwepo katika internet ya kwanza na kilichokuwepo katika internet ya pili. Nikawafundisha mfumo wa kifedha ulivyokuwa na kutokea kutumia noti mpaka kutumia zile kadi za benki, zile ATM kadi, mpaka kwa mfano mimi hapa ninayo ATM kadi, kwa mfano ATM kadi kama hii, umeona. Kwa hiyo ina maana tulianza kwa kutumia hizi noti. Baada ya kutumia noti ambazo ina maana kwa mfano kama tukitumia noti kama hizi, ukiangalia hapa nazo hizi dirham hizi, walikuwa katika mfumo wao. Baada ya kuwa na ATM, kwa mfano kama ATM kama hizi, maana yake lazima kukuwepo kuna maendeleo yalitokea katika dunia. Tukatoka tukaingia katika mfumo wa sim banking na mfumo wa online banking. Lakini sasa hivi tupo katika ulimwengu ambapo unaweza ukapata huduma za kibenki bila kuwa na tawi la benki, bila kuwa na account benki, bila kuwa mteja wa benki. Sasa teknolojia iliyoko sasa hivi ni teknolojia kubwa. Nikawaonyesha kwa nini blockchain inaitwa blockchain. Inaitwa blockchain kwa sababu ya yale maneno mawili block na chain. Nikawaonyesha pia sifa za blockchain. Nilivyoonyesha sifa za blockchain, nikawaambia ya kwanza ni decentralized, hamna mamlaka inayozisimamia. Nikawaambia ni distributed ledger, maana yake yale mafaili au taarifa zinazokuwa zinaingia zinasambazwa katika kompyuta tofauti tofauti. Nikawaambia kuna consensus protocol, maana yake kuna kuthibitisha miamala, na huu uthibitishaji haufanywi na watu ila unafanywa na computer nodes. Lakini nikawafundisha kwamba kuna immutability, kuna kinga kubwa ya mfumo wa blockchain ambapo miamala ikifanyika haiwezi ikabadilishwa, haiwezi ikafutwa, yani iko salama siku zote. Lakini nikamwambia kodi iliyotengeneza blockchain ni open source kiasi kwamba kila mtu anaweza kaiona, ni iko wazi. Na katika hii hapa, maana yake ile blockchain inaruhusu watu kutengeneza application juu yake. Na tukasema kazi za blockchain ni kwamba kazi ya kwanza ya blockchain ilikuwa ni kutengeneza cryptocurrency. Nimewafundisha juzi, nimewapa historia, nimewaonyesha jana pia nimewaonyesha. Kwa hiyo blockchain ya kwanza ya Bitcoin kazi yake ilikuwa ni kutengeneza pesa za kidijitali ili zile pesa ziweze zikasafirishwa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine bila kupitia kwa third party au mamlaka mengine ya kati. Kwa hiyo tukaona zikaja kazi nyingine. Jana nimewapa story ya Vitalik Buterin aliyetengeneza Ethereum, ambaye babake alimuonyesha Bitcoin, akawaambia madeveloper wa Bitcoin kwamba wekeni kitu juu yake. Wakamwambia haiwezekani kwa sababu hizi computer nodes tutawasiliana nao vipi hawa watu, kwa sababu huwezi ukafanya mabadiliko mpaka zaidi ya nusu, kompyuta zaidi ya nusu ambazo zipo katika network zikubaliane, ile consensus protocol. Kwa hiyo ndio yeye akatoka pale akaenda akaanzisha Ethereum pamoja na watu wake, na wengine wakaanzisha vitu vingine. Kwa hiyo maana yake walipoanzisha Ethereum wakasema itatumia mfumo wa blockchain, itakuwa na yenyewe na cryptocurrency yake, lakini hii Ethereum itaongeza kitu kingine kwamba itaruhusu watu watengeneze application au programs au softwares na kuziweka juu ya blockchain hiyo ya Ethereum. Kwa hiyo ndo zile zile application ambazo zinatengenezwa. Kwa mfano kama unavyokuwa unakuwa na Android au unakuwa una iOS device, kuna application ambazo zinaweza zikatengenezwa pale juu yake, sijui WhatsApp, sijui Facebook, sijui nini.
Sasa hizi applications zinazowekwa kwenye simu huku zenyewe zinamilikiwa, lakini katika blockchain kuna application zipo kama hivi. Hizi applications zinaitwa decentralized application au smart contract. Kwa hiyo zinakuwa ndani ya blockchain na zinafuata sifa ya blockchain. Baada ya hapo tukaongelea kuhusiana na cryptocurrency, kawaonyesha namna ambavyo unaweza ukawa tajiri kupitia cryptocurrency. Umeona, nikawaonyesha jinsi ambavyo tutaendelea kufanya, nikawaonyesha kwa nini serikali za mbalimbali huko nje zinapinga, imetokea wapi, ufananisho wake na hela, nikawapa siasa iliyopo katika hela, hela inavyokuwa printed, uhuni uliotokea katika kipindi kile wakati hela ilikuwa iko kwenye gold standard. Kwa hiyo nimewapa historia hii wiki. Sasa leo tunaenda kuangalia tumizi la pili la blockchain ambalo ni smart contracts au decentralized application. Umeona? Kwa hiyo hapo tumeshajifunza na nina imani kwamba viongozi wetu wameshawafundisha namna ya kufungua wallet. Mfano kama brother yetu pale yuko na Salama pale tayari atamfungulia wallet. Hizi cryptocurrencies zinatunzwa kwenye wallet, kwenye wallet ndio benki yako na kila kitu na usalama wake. Sasa leo ninafundisha kuhusiana na Forsage. Forsage. Kwa hiyo Forsage ni moja, yani ni kama case study katika kuwafundisha smart contract. Tunaitumia Forsage kama case study ambayo tunaweza tukaitumia kitu ambacho ni practice. Tunaenda practical, tunaenda field, yani tumefanya masomo, tunaenda field kufanya hivi vitu katika smart contract ya Forsage. Na kesho itakuwa ni siku ya graduation, ina maana wote watakao kuwa wamemaliza leo, kesho tutakuwa kuna graduation. Kwa hiyo kwenye graduation unaweza mkavaa vizuri, piga pamba, tuonane kesho. Sasa naenda moja kwa moja kwenda kuanza presentation yangu ya siku ya leo. Muda ni mzuri kabisa. Nitaenda nitaitafuta material yangu hapa, nitaenda kwenye project 100 days, alafu nitaitafuta Forsage Binance, nitatafuta ya Kiswahili hapa. Okay. Make it bigger. Leo nitajitahidi sana kueleza kwa kirefu ili watu mweze mkapata. Sasa yaliyomo, tutasoma Forsage ni nini, tutasoma je, kwenye Forsage hela inapatikanaje? Kwa mfano Salama leo katuonyesha katoa hela, ananunua nini? Au hao walionipa mimi, walionipa rundo, hao wateja wangu wamenipa rundo sasa hivi hapa naenda kuwafungulia. Umeona haya marundo haya, ili rundo walilonipa cash, hawa wananunua kitu gani? Bidhaa ni kitu gani? Umeona hili rundo. Kwa hiyo hiyo ni hicho nitakufundisha. Yani product ambayo ananunua. Nitakufundisha jinsi Forsage inavyofanya kazi. Nitakufundisha Forsage X3, X4, XXX. Hii hapa tumeitunza, tutaizindua Dubai. Kwa hiyo tutaanza kuifundisha Dubai. Kwa wale watakao kuja Dubai tutakutana, tutaongelea Forsage XXX kwa kina, alafu tutaonyesha lengo la kushiriki program ya Forsage na nini kinapaswa kufanyika baada ya kujiunga na Forsage. Sasa Forsage ni nini? Nikiwa naongelea Forsage, naomba uikumbuke blockchain katika sifa, katika vitu vitatu. Blockchain ina sifa yake ni open source code, kwamba source iliyoitengeneza blockchain iko wazi, ambapo application zinaweza zikatengenezwa juu yake. Kwa hiyo Forsage ni moja ya application ambayo ilitengenezwa juu ya blockchain, cha kwanza. Kitu cha pili, naomba ukumbuke kazi ya blockchain. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kutengeneza cryptocurrency. Kwa hiyo zile cryptocurrency zinaenda kutumika katika Forsage. Kwa hiyo juu hapa kuna cryptocurrency, usisahau. Alafu kitu cha pili, kazi ya pili ilikuwa ni smart contract. Zile application zinazotengenezwa juu ya smart contract, mojawapo ni Forsage. Kwa hiyo tunapokuwa tunaiongelea Forsage, Forsage neno lake maana yake ni fast and furious.
Kama unafahamu movie unajua maana Fast and Furious ni speed. We are talking of speed. Kwa nini wanaita Fast and Furious? Kwa sababu ni application ambayo ina spidi kubwa ya kuwafanya watu wawe matajiri. Kwa nini ina spidi kubwa ya kuwafanya watu wawe matajiri? Kwa sababu inakupa 100% ya malipo. Ili rundo ambalo nimewaonyesha rundo hili, kesho ina maana mtu akiingia rundo lote hilo litakuwa ni la kwangu. Sasa katika program nyingine haziwezi zikawa Forsage, haziwezi zikawa Fast and Furious. Nimechukua rundo kama hili, napewa commission, naambiwa wewe utapewa $100. Yaani nimefanya biashara, mtu ameleta milioni 7, alafu mimi naambiwa $100, na hii hapa itabidi ukamilishe tena ulete mwingine. What is that? Utakuwa tajiri lini? Lakini huku umeleta mtu wa milioni 7, basi milioni 7 yote ni yako. Umeleta mtu wa milioni 5, milioni 5 ni yako. Umeleta mtu wa milioni 1, milioni 1 ni yako. Umeleta mtu wa 20,000, 20,000 ni yako. Ndio maana ya Forsage, Fast and Furious, kwa sababu unachokifanya unapokea 100% au malipo mazima mazima. Mtu ameingia kwenye system, hamna sijui kuna maupline, sijui mabalozi, sijui mavitu gani, magrand sijui ndio wana hela mnawapelekea, sijui wanawapa vitu gani, au ukishamaliza, yani hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Hapa wewe ndio unauza, wewe ndio unapokea mzigo, mtu wako ameondoka na product yake. Kwa hiyo wewe utakuwa katika mfumo Fast and Furious, ndio maana ya Forsage. Na inatumia simbo yake ni huyu mnyama cheetah. Cheetah ndio mnyama mwenye spidi kuliko wanyama wote duniani. Kwa katika program zote duniani, katika ulimwengu wa sasa, Forsage ni namba 1. Kwa hiyo Fast and Furious pia na simbo ya cheetah ndio inaleta neno zima Forsage, na ndipo matokeo ambayo mmeyaona. Sasa Forsage ni moja kati ya application nyingi sana ambazo hazimilikiwi na watu wala hazina mamlaka ya kati ambayo inazisimamia, kwa sababu hizi application zimetengenezwa ndani ya mfumo wa blockchain. Kwa kitaalam hizi application zinaitwa decentralized application au smart contract. Nadhani hii imeeleweka. Sasa smart contract sio Forsage peke yake, kuna ma smart contract zaidi ya 10,000. Yaani zipo smart contract zaidi ya 10,000, ila hatutaki kwenda kuzichimbua chimbua. Lakini Forsage ni moja kati ya hizo smart contract ambazo kimsingi ni application kama zilivyo Facebook, kama zilivyo YouTube, kama zilivyo Instagram, lakini zile YouTube na Facebook zinamilikiwa na watu na zipo huko katika ma website, lakini Forsage haimilikiwi na watu na yenyewe iko ndani ya blockchain. Sasa kwa sababu nimekwambia iko ndani ya blockchain, je, ipo ndani ya blockchain ipi? Ipo ndani ya blockchain tatu tofauti, yani wameitengeneza ndani ya blockchain ya Binance, ndani ya blockchain ya Tron na ndani ya blockchain ya Ethereum. Kwa katika hizi blockchain zote unaweza ukaenda ukaikuta Forsage na ukafanya wewe mwenyewe kwa uamuzi wako, lakini sasa hivi sisi tunafanya Forsage Binance kwa sababu ina faida kubwa zaidi ya Tron na zaidi ya Ethereum. Sasa unaweza ukafanya Binance peke yake, unaweza ukafanya Tron peke yake, unaweza ukafanya Ethereum peke yake, unaweza ukafanya Binance na Tron peke yake, au unaweza ukafanya Tron na Ethereum peke yake, au ukafanya Binance na Ethereum peke yake. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaamua cha kufanya, lakini sisi tunafanya Forsage Binance. Sasa malipo katika program ya Forsage yanafanyika moja kwa moja kati ya mtu na mtu. Mnakumbuka nilikuwa nawafundisha blockchain. Blockchain haina mamlaka ya kati. Hamna mtu ambaye anayehakiki miamala yetu, kwa sababu kuna zile computer nodes zinahakiki. Basi miamala inayofanyika katika Forsage ni kati ya mtu na mtu. Pale kiongozi wetu akimsajili dada Salama, maana yake ni kwamba malipo yatatoka kwa dada Salama yataenda kwa kiongozi wetu bila kupitia kwa mtu wakati, na haya malipo yanafanyika kwa kutumia fedha za kidijitali. Kwa hiyo fedha alizopewa zile wekundu aliowaonyesha wale misimbazi aliowaonyesha, na mimi ili rundo ambalo nimewaonyesha ili rundo, Ngoja niwaonyeshe tena, ni kwamba ili rundo aliingii kwenye Forsage. Umeona, ili rundo haliingii kwenye Forsage, isipokuwa ili rundo nitaondoka nitaenda kwa dealer wanaouza cryptocurrency, alafu wataniuzia mimi cryptocurrency za BUSD, ndipo nitakapompa mteja wangu ili aweze akaweka kwenye wallet yake ili aweze sasa kujiunga na Forsage. Kwa hiyo malipo yanafanywa kwa kutumia fedha za kidijitali, yani cryptocurrency, kwa sababu niliwaambia cryptocurrency ni fedha za kidijitali, ni asset, lakini ni token. Ukitaka kuzitumia hizi application zilizoko ndani ya blockchain lazima utumie cryptocurrency. Na cryptocurrency, ili uweze ukawa na cryptocurrency lazima uwe na wallet. Kwa ukiwa na wallet, ikiwa na cryptocurrency, pale kwenye wallet kuna DApp. DApp maana yake ni decentralized application. Maana yake pale ndipo unapoenda sasa kukutana na maDApp. MaDApp yako mengi including Forsage. Kwa hiyo ile niliwaambia ile ni Web3. Kwa hiyo Web3 ipo kwenye wallet ndio inayokupa access wewe ya kwenda kwenye smart contract. Sasa watumiaji wa Forsage ndio wamiliki halali wa Forsage na wanapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika kwenye hii program. Malipo haya wanayapokea moja kwa moja kwenye wallet zao. Kwa hiyo wewe ukiwa ni member wa Forsage, wewe ndio mmiliki. Yaani wewe ni mmiliki na wakati haujui hata kutengeneza kodi, haujui hata, sio mtaalamu wa IT, lakini ni kwamba kile ulichokitengeneza ni cha kwako, wewe unakimiliki, na malipo yote unayopokea unapokea lipo zima. Umefanya kazi, mtu ameleta shilingi milioni 2 kaingiza kwenye system, ile milioni 2 ni ya kwako. Kama ni haki yako kupata, basi utapata. Ukirecycle inaenda kwa upline yako, lipo zima zima linakuwa linaenda kwa upline wako na linaenda kutunzwa, au tunziwi na mtu yoyote isipokuwa linaenda kwenye wallet yako, kwa mfano Trust Wallet, Token Pocket, MetaMask, Binance au Smart Chain Wallet. Kwa hiyo unaweza ukaamua. Kwa hiyo hiyo ndio Forsage katika upana wake, katika upana wake. Sio kampuni, sijaongelea sehemu yoyote kama ni kampuni, sijaongelea sehemu yoyote kwamba ni investment au invest pesa, kwa sababu hizo pesa haumpi mtu. Hizo pesa wewe unanunua product, hiyo product yako sasa ndipo unaenda kuifanyia kazi na wewe. Ni sawasawa unapoenda kukodi nyumba, unapokodi duka frame, ukikodisha frame maana yake wewe utawapa hela, wao watakupa frame, afu wewe frame unaenda kuifanyia kazi, kuiwekea bidhaa ili watu wainunue. Unapokuwa umenunua gari daladala, wewe wenyewe wanakupa gari lile gari. Sasa lile gari unalitumia kwenda kufanya kazi ili wewe izikupe nauli, zile nauli ndio malipo yako wewe ya kuweza kukusaidia wewe kufanikiwa katika maisha. Sasa hiyo ndio Forsage. Na uzuri wa Forsage tutaweza kwenda kuupima hapa. Taenda moja kwa moja kwenye website hapa, tutaangalia katika website ya Forsage. Nataka kujua tu editor, unaweza ukaniambia kama website, kama program ya Forsage hapa inaonekana, website ya Forsage kama inaonekana.
Inaonekana.
Alright. Kwa hiyo hii hapa ni website ya Forsage. Hii sio Forsage. Forsage ipo ndani ya Ethereum, iko ndani ya Binance, iko ndani ya Tron. Sasa hii website ambayo ipo katika hii web page tu, hii sio Forsage. Hii hapa ni kiungo cha kinachotuonyesha yanayoendelea ndani ya Forsage, kwa sababu Forsage kule ndani kuna codes, sisi watu wa kawaida hatuwezi tukaelewa. Ndio maana tumetengenezewa website ambayo imeungana na ile Forsage ili kuweza wewe kuwasiliana nayo na kuweza kuitumia. Lakini chochote unachokiona katika hii website ni takwimu tu, ni takwimu, lakini malipo yote yapo kwenye wallet yako. Wallet yako ndio inayotuma hela, wallet yako ndio inayopokea hela, lakini Hii website yenyewe tu inatusaidia tu kuweka ile vile vitu katika lugha nyepesi ili tuweze tukaelewa. Sasa hii website hapa ina sehemu ya kulogin, utaona hapo, hiyo hapo unaweza ukalogin kwenye Binance, Forsage Binance, unaweza ukalogin kwenye Forsage Ethereum, unaweza ukalogin kwenye Forsage Tron. Kwa hiyo nimekwambia ipo katika blockchain tatu tofauti, ni hizi hapo. Lakini unaweza ukajiregister, maana yake kuregister, unaweza ukajiregister kwenye Forsage Binance, ukajiregister kwenye Forsage Ethereum na ukajiregister kwenye Forsage Tron. Kuna lugha pale, unaweza ukachagua lugha zozote unazozitaka, lakini pale utaona kuna sehemu ya kuregister XXX, hiyo imekuja, lakini achana nayo, tutaizindua Dubai. Lakini hapa kuna picha ya dunia. Picha ya dunia maana yake ni nini? Ni kwamba Forsage ni decentralized. Mnakumbuka sifa ya blockchain kwamba decentralization, kwamba Forsage haipo sehemu moja. Forsage haipo kwenye kompyuta moja. Forsage imesambazwa katika mamilioni ya kompyuta ambao ndio tulikuwa tunaziita computer nodes, iko katika mamilioni ya kompyuta na Forsage iliwekwa ndani ya block. Sasa kwa hiyo kutokana na kusambazwa kule duniani, maana yake kwanza ni salama, lakini hii Forsage ni public, ni bidhaa ya public, maana yake mtu yoyote anaweza akaitumia. Hawajasema watu wote wenye vitambulisho, ina maana kama mtu ana kitambulisho hawezi kuingia. Hawajasema mtu mwenye passport, ina maana kama mtu ana passport anaingia. Hawajasema mtu ambaye amefikisha umri wa miaka mingapi. Mtu yoyote, hamna cha jina, hamna cha passport, mtu yoyote anaingia. Kwa kila mtu anao uwezo wa kujiunga na Forsage ikiwa anayo simu ya mkononi ya smartphone au akiwa na internet. Kwa hiyo hivyo ndivyo vigezo. Sasa kutokana na kwamba Forsage imetapakaa duniani, hii Forsage yenyewe ni platform ambayo inawaunganisha watu wengi tofauti duniani, sehemu tofauti tofauti duniani, ili waungane kwa pamoja katika kutumia ili kutoka sehemu tofauti. Kama sisi hapa sasa hivi tuko watu 49, maana yake wote tumetoka sehemu tofauti tofauti duniani, tumeunganishwa na Forsage, tunajifunza haya yote sababu ya Forsage. Kwa hiyo sasa hii Forsage inatuunganisha watu wote kutoka sehemu tofauti tofauti duniani. Sasa inavyowaunganisha, kwa sababu kuna kulipia zile slot, kwa sababu kuna kulipia ile platform, kulipia wewe kiingilio chako, ile fee ya wewe kuwa sehemu ya hii platform, maana yake pesa inakuwa involved. Maana yake sasa huu muunganiko unatengeneza possibilities zisizokuwa na kikomo za mfumo mpya wa kifedha, ambapo katika mfumo huu mpya wa kifedha ambapo ndio unakuwa ni mfumo ni kazi za teknolojia mpya, kazi za industrial revolution, labda revolution 2, watu walikuwa wanalima, watu walikuwa wanafanya kazi viwandani, wanabeba mizigo, lakini kazi katika ulimwengu wa artificial intelligence na blockchain, kazi sio za design hiyo. Kazi ni kufanya biashara na kufanya biashara za smart contract. Hizi smart contract zinakuwa zinauzwa, zinanunuliwa na watu wanazitumia, watu wanaungana kwa pamoja, ndivyo wanavyotengeneza pesa. Na ukitaka kujua huu muunganiko unatengeneza pesa, tuanze kitu kimoja. Unavyoongelea insurance, insurance haina hela, haina hela, isipokuwa wale watu wenye magari kokote duniani wanakusanya hela zao, wanalipa insurance. Ukipata ajali wanakulipa, usipopata ajali hawakulipi. Kwa hiyo kwa mwaka wanaangalia tumekusanya labda bilioni kadhaa, ajali tumelipa milioni 500, faida inayobakia yote, faida hiyo inaondoka. Kwa hiyo maana yake katika insurance ni platform ambayo inawakusanya watu wengi waweze kuweka hela zao pale, na watu wanapata hela na watu wanapata huduma. Wakipata ajali basi wataweza kupata malipo. Ukija benki, benki ni platform, benki haina hela, inawaambia leteni hela, tuwatunzie hela. Kwa hiyo mkileta hela wakiwatunzia, hii hela inakuwa ni mapato kwa benki, benki inachukua hizi hela inazifanyia biashara. Umeona? Kwa hela benki haina hela, hela ziko kwa watu. Kwa zile hela zinawekwa katika platform moja inaitwa benki.
Maana yake na hela inakuwepo, na yale mabenki yanatengeneza fedha nyingi. Ukija kanisani, kanisani kama kanisani, kanisa sio kanisa bila watu, lakini watu watakapokuja watatoa michango ya kujenga kanisa, watatoa sadaka, watatoa fungu la kumi. Maana yake hela itakusanywa kutoka kwa watu wengi na kanisa litakuwa lina fedha ya kujiendesha. Hospitali, wagonjwa watatoka sehemu mbalimbali, watakuja watamwaga hela pale. Kwa kitu chochote ambacho kinawaunganisha watu, maana yake kuna hela inakuwa involved. Ukiwa mwanafunzi, unavyoenda shuleni lazima ulipe ada ili upate ile elimu. Kwa hiyo kitu chochote, kwa hiyo ukiwa katika Forsage, maana yake ni kwamba hii ni platform ambayo inawakusanya watu tofauti tofauti duniani, lakini wanavyokuwa kama katika insurance wanavyolipa premium, kama katika benki unavyoweka hela katika akaunti yako, kama katika NSSF unavyopeleka ile michango yako ya mwezi, kama katika kanisani unavyopeleka kutoa sadaka, kama ambavyo katika sehemu yoyote katika wanafunzi unalipa ada, zile ada zinapelekwa katika mfuko mmoja. Na katika Forsage, kama unavyoenda kwenye sherehe unalipia ukumbi, maana yake au unapoenda kwenye harusi mnamchangia mtu harusi, maana yake mnamchangia hela, hela zinatoka katika sehemu tofauti tofauti, wote mnamchangia, alafu yule bwana harusi anafanya sherehe, maana yake watu wengine wote wanaenda wanafaidika. Usipokuja katika sherehe, maana yake hela yako imeondoka. Kwenye sherehe usipokula sana, maana yake sasa katika maisha, maana yake ni kwamba platform yoyote ambayo inawaunganisha watu na kuna fee inalipia, maana yake pale kuna mfumo ambao unaotokea wa kutengeneza fedha. Kwa hiyo Forsage ni platform ambayo inawaunganisha watu wengi tofauti duniani, na wanavyoungana ndipo kunakuwa kuna mfumo mpya wa fedha. Ndio maana unaona kuna top overflow, kuna bottom overflow, kuna recycle, kuna watu wana upgrade unapokea, kwa sababu hivi ni vitu vya ulimwengu mpya. Sasa ukishuka pia chini pale katika Forsage utaona kuna kitu kinaitwa Forsage Community. Community kila siku tunaiongelea. Sisi sio Forsage, ila sisi ni jamii ya watu ambao tunafahamiana, tu ni ndugu, ni marafiki, tunafundishana ili tuitumie Forsage. Yaani sisi tunaitumia Forsage, sisi sio Forsage. Kabla Forsage haijaja sisi tulikuwepo. Forsage isipokuwepo sisi tutaendelea kuwepo. Sasa sisi umoja wetu ndio tunaojiorganize ili tuitumie Forsage. Ndio maana kuna community. Hii community yenyewe sio Forsage. Forsage ni application ambayo iko ndani ya blockchain. Sisi tunatumia, sisi tuko nje ya Forsage, kwa hiyo tunaitumia Forsage. Kwa hiyo sisi tunapaswa sisi kupendana, sisi kusaidiana sisi, ili Forsage tuweze tukaitumia vizuri iweze ikatulipa. Kwa hiyo hii community ni community kubwa. Ukiingia kwenye Telegram utaona kuna elimu kubwa, kuna vitu vingi vinavyoendelea kule. Mmeona leo kuna mashindano, umeona kuna Forsage video marathon. Katika jamii yetu, katika community yetu kuna vitu kama hivi. Kuna hela hapo BUSD 10,000 iko pale, umeona watu wanashangilia. Kuna community, sisi tutakuja Dubai tutaonana, wengine wanakutana kwenye meeting, wengine wako kule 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 Kigoma wanaandaa meeting. Kwa hiyo wengine wanacheka, wanafurahi, wanatembeleana. Kuna wengine walitembelea wazazi wangu. Kwa hiyo ndio community ambayo sisi tunakuwa tunaiongelea, ambayo sasa katika upande wa kujikwamua kiuchumi, kupata financial freedom, wameamua watumie Forsage. Tumeamua kutumia Forsage. Siku nyingine tunaweza tukaamua tulime, siku nyingine tunaweza tukaamua tukafungua makampuni Dubai, siku nyingine tunaweza tukaamua tufanye biashara ya magari. Huo ni uamuzi wetu. Kwa hiyo sisi Forsage iwepo isiwepo, hii community ambayo tumeitengeneza, maana yake hiyo ndio inaojali. Marafiki mimi ambao nimewapata kutokana na Forsage, maana yake huu urafiki wetu utaendelea kuwepo whether Forsage ipo au haipo. Sasa katika kutambua kwamba hivi vitu vinahitaji elimu, akili kubwa, kwa sababu dunia imesogea sana, ni teknolojia mpya, ndio maana wakaweka academy. Kuna Forsage Academy. Kama hutaki kujifunza kutoka kwetu, nenda kwenye Forsage Academy kajifunze vitu hivyo hivyo, lakini vinafundishwa katika level ya watu wote. Zile video zinawekwa katika website katika YouTube channel ya Forsage.
katika Telegram group la Forsage, lakini na sisi pia tuna akademi yetu, tuna shule yetu ambao sisi tunatoa elimu ambayo sasa hivi unaona kesho mnaenda kugraduate. Kwa hiyo elimu sio tu kwetu chini, ila elimu ipo katika ngazi ya juu. Ndio maana kuna hii International Academy, kuna elimu, kuna kozi nyingi zinatolewa. Kwa hiyo tafuteni muda mwende mkasome. Kuna support kubwa ambayo watu wanaipata. Sasa ukija katika Forsage, Forsage hii hapa ina members wangapi? Watu wangapi ambao wamejiunga na Forsage? Wamejiunga watu 1,613,779. Leo peke yake wameingia watu 920. Lakini Forsage imeweza kuwasaidia watu kupokea dola za Kimarekani bilioni 2 milioni 280 564,807, B bilioni 2.2. Hii watu wamepokea kupitia Forsage. Ndio maana watu wanaipenda na ndio maana tuko hapa kwamba kuna hela kubwa imekuwa involved, kuna hela kubwa imepatikana, basi ni kwamba tunataka na sisi tuweze tukapata. Ndio maana tunajiorganize vizuri, tunapambana vizuri, tumeweka project 100 days, tumeweka promotion nyingi, tunafanya edification, tumeweka viongozi wengi ili kama wengine wametengeneza dola milioni 2, dola bilioni 2 na milioni 285, basi na sisi tuwe tuna share kubwa hapo, na sisi tuweze tukapata fedha kubwa. Sasa ukija hapa sasa, hapa utaona kuna zile sasa address zinazotupeleka sisi kwenye Forsage. Sasa Forsage ni nini? Forsage ni hii hapa. Kwa hiyo mimi nitabonyeza hii address na hiyo address itanipeleka moja kwa moja kwenye Binance Scan, na katika Binance Scan nitaenda kuiona Forsage. Kwa hiyo nime click ile address ile ya Forsage imenileta hapa. Kwa hiyo utashuka hapa utaona ile smart contract ile imekuwa verified, umeona imetiki. Maana yake ni kwamba ukiingia katika sasa ndani, maana yake contract source code verified, exact match, contract name Forsage proxy, compiler version hiyo, solidity hiyo. Haya, imekuwa submitted kwenye Binance Scan tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Sasa hizi ndizo kodi, ile ni kodi niliyokuambia ambayo imeitengeneza Forsage. Sasa hii hapa ndio iliyoingizwa ndani ya blockchain. Ilivyoingizwa ndani ya blockchain, sasa ile blockchain yenyewe inafanya kazi, ina miundombinu ya blockchain ndio inayowezesha hizi kodi zilizoandikwa kufanya kazi. Kwa hiyo sasa kwa nini sasa tunashindwa kutumia, kwa nini tunatumia website? Kwa sababu watu wengi hawawezi kuelewa hii lugha, hawawezi kuelewa ni kitu gani. Kwa ile website yenyewe inatafsiri hizi lugha na kuiweka katika lugha rahisi ya maneno na picha na michoro na viboksi, ili kuweza kutambua uko level gani, kuweza kutambua kwamba uko slot ya ngapi, recycle yako ni ngapi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hii hapa inakuonyesha. Sasa ukiangalia hii kodi utakuja kitu kimoja kwenye, umeona kuna miamala bilioni 2.2 dola, lakini Binance BNB value au Binance balance ni sifuri, kwamba haitunzi fedha, yani yenyewe haitunzi fedha. Maana yake ni kwamba hela zote hizi zinakuwa zinasambazwa kwenda kwenye wallet husika bila kuwa na makosa. Ndio maana ukiangalia katika transactions hapa utaona miamala yote ambayo imefanyika. Umeona ndani ya dakika 20 kuna muamala hapa umeingia hapa wa dola 20, BUSD 20, lakini sekunde 20 tena hiyo hiyo hela ikatoka, imeingia ikatoka ikapelekwa kwa mtu ambaye alikuwa anapaswa kustahili. Ukija hapa 1 minute ago dola 5 imetoka, dola 5 imetoka, lakini hapa ukiangalia iliingia dola 10. Sasa dola 10 ilivyoingia ikasambaza dola 5 ikaenda kwenye X3, dola 5 ikaenda kwenye X4. Watu wanaelewa. Hapa imeingia dola 20, dola 20 ikasafirishwa kwa mtu. Hapa umeona, hapa imeingia dola 20, dola 20 ikapelekwa kwa mtu. Kwa hiyo unaona kuna hela inaingia, hela inatoka, hela inaingia, inatoka. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia ile smart contract inakuwa ni zero, na ndio maana tunasema hii sio kampuni, huu sio uwekezaji, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakutunzia hela yako, hakuna mtu anayetunza hela yako, isipokuwa kila mtu ukiingiza hela yako, hiyo hela yako inapelekwa katika sehemu husika, Na kila mtu anakuwa anajitunzia hela yake. Kwa hiyo hii ndio Forsage, hii hapa ndio Forsage, iko wazi, kodi yake hii hapa, hii hapa tunaweza tukakopi miamala, naweza nikakopi hapa nika download nikakopi miamala yote iliyofanyika, tunaweza tukatrace hizi hivi vitu vyote, tunaweza tukaangalia hela imetoka wapi imeenda wapi, tukatrace kila kitu, kwa sababu katika Forsage security au transparency ni kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio Forsage. Ukija hapa kuna Forsage Smart, I mean Tron na Forsage Ethereum ziko hapo, lakini hapa itakupa calculator ya gharama unazotaka kujiunga nazo. Kwa mfano unataka kujiunga level 1 X3 na X4, ina maana utajiunga kwa $5 na X4 kwa $5, ambapo sasa ukija kwenye total hapa utakuwa umetoa $10 na zile bei na ile BNB kidogo kama gas fee ile utakuwa umetoa. Ukishuka hapa katika website utaona inakupa zile sifa kwamba ni autonomous, kwamba inajiendesha yenyewe, haihitaji msaada, immutable, hakuna mtu anaweza akabadilisha chochote, transparent, ni wazi. Nimetoka kuonyesha ile miamala yote inaenda, kodi yake iko open, kwa unaweza ukaona ni full automatic. Hatuhitaji sijui kwamba eti sijui ku withdraw kufanyaje. Kila kitu ni automatic, kinakuwa kinasambazwa, ni decentralized, hamna central authority na ni 100% in the network. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo ni nzuri. Baadaye utaona ile user, ile dashboard ya blockchain, ile website iko rahisi sana kutumia, ambapo kuna vitu vingi pale. Utaona kuna ID yako, kuna ID ya upline wako, kuna malipo ambayo umepokea, kuna malipo ambayo umepokea, alafu kuna malipo, I mean, kuna idadi ya ma upline. Alafu ukija hapa utakuja kuona kitu kwamba hapa inakupa malipo uliopokea X3 na chini yake utapewa malipo uliopokea X4. Kwa hiyo ukishuka hapa utakuta kuna maswali mengi ambayo yameulizwa na watu. Kwa hiyo utaweza kusoma kwamba why Forsage is better option than trading. Unaweza ukasoma hivi vitu vyote ukawa umeelewa. Chini utaona kuna Telegram group, sijui zile channel zote. Ukitaka kujisubscribe upate habari za wiki unaweza ukapata na vitu vingine vyote. Sasa tunapokuwa tunaingia katika hii Forsage Binance, hapa nimekuonyesha hela, watu wamepiga hela hizi dola 200,000, kuna watu wamepiga dola milioni 5, imetoka wapi? Kuna bidhaa gani ambayo iko hapa ambayo watu wameuza na kununua ili kupata pesa? Ukimuuliza mtu nani yule Azam yule Bakhresa anatoa wapi hela? Anakwambia mimi nina bidhaa ninauza, lakini pia mimi nalipa watu kwa sababu ninanunua. Sasa bidhaa iliyomo katika Forsage ambayo inawawezesha upatikanaji wa fedha kwa washiriki, ile dola bilioni 2 ile imetoka wapi? Au kiongozi wetu leo alivyotuonyesha kwamba anaenda kusajili yule mtu, atarudi nyumbani na hela 100%. Hela ametoa wapi? Ameuza kitu gani? Na yule mtu ambaye ametoa hela, mimi naenda kutoa, nanunua nini? So that is the product ambayo ipo katika blockchain. Katika blockchain sasa hivi lazima tutambue kwamba product zilizoko sasa hivi ni tofauti kabisa na product za zama za kale, zama za mawe, zama enzi nani zile zama za mawe walikuwa product yao ilikuwa ni mawe na fimbo. Zama nyingine zilikuwa ni pamba na kila kitu. Sasa katika zama, katika ulimwengu nilikuwa nawafundisha blockchain ilivyokuwa ina change katika the fourth industrial revolution, mapinduzi ya nne ya viwanda, na bidhaa ni software, bidhaa ni programs, bidhaa ni smart contract, bidhaa ni applications. Ndio maana watu wengi wenye ma application YouTube, mwenye ma application WhatsApp, Facebook ni mabilionea. Watu wenye ma smart contract wanaojiinvolve kwenye ma smart contract kama sisi ni kwamba wana ajira kabisa na wanapata malipo. Kwa hiyo hii hapa, hii bidhaa ambayo inauzwa, ambayo washiriki hununua na kuuza ili kuweza kupata malipo ya fedha ya kidijitali, cryptocurrency au smart contract iliyotengenezwa ndani ya Binance Smart Chain ni smart contract. Sasa ile smart contract nilishawafundisha, hizi ni applications ambazo zimetengenezwa ndani ya blockchain. Hizi hazina mmiliki.
Kwa hiyo wewe ndio unaenda unainunua ile product. Ukishainunua ile product wewe unaimiliki, na ile product wewe unaweza ukaiuza. Kwa ukiiuza wewe ndio unapokea malipo. Wewe ambaye hauna, hauwezi ukapata faida zote ambazo nimekuonyesha so far. Umeona? Kwa ili uweze ukapata faida, ukapata International Academy, ukapata place ya wewe kutengeneza pesa, ukapata connection ya elimu ya kutosha, maana yake ni lazima uwe na ile, ulipie fee ya wewe kupata ile platform. Sasa ile platform ile ndio product. Umeona? Ile ndio product. Sasa ile smart contract iko kama hivi, iko ndani ya blockchain kama hivi, na hii smart contract inatumia miundombinu ya blockchain. Umeona? Na inavyotumia miundombinu ya blockchain, maana yake ni kwamba ile smart contract iko hivi. Sasa sisi hapa tuko nje, tupo nje tukiwa na simu zetu mkononi, tukiwa na fedha zetu pale, kama kiongozi alivyopokea zile hela, zile hela zinabakia huko chini, ananunua cryptocurrency, anaweka hapa, anaanza kuziaccess hizi na anazifanyia kazi. Sasa ile product ukishainunua wewe pale tayari wewe ile product unaweza ukaiuza. Pamoja na kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo unavipata katika Forsage, elimu na vitu vingine, lakini bado unaweza ukatengeneza pesa kwa sababu ile smart contract na wenyewe unaweza ukaiuza kama ambavyo wewe umenani, kwamba kile kiingilio hakiendi kwa mmiliki kwa sababu haina mmiliki. Kiingilio kinakuja kwako wewe uliowatafuta watu waweze kuingia katika hii business, na kwa sababu hii business ni mpya na ni ya level ya kiwango kikubwa, ndio maana tunawapitisha watu kwenye elimu waweze kuelewa blockchain ni mapinduzi ya nne. Kwa hiyo wasibakie kule, waweze kuja na kuendana na business za kipindi hiki. Kwa hiyo sasa wewe cha kufanya, kwa hiyo ukiwa na hapa, wewe tayari hii smart contract ni yako. Kwa wewe inabidi utafute wateja wanunue smart contract ulipwe. Ukiwa unatafuta wateja wa insurance, wewe utalipwa 20%. Ukiwa unatafuta wateja wa kusafiri ndege, utalipwa 20%. Ukiwa dalali wa nyumba, utapewa hela ya kiatu. Yaani yule hela ya kiatu, wewe umeleta mtu amepanga nyumba analipa milioni 6 kwa mwaka. Wewe yule mwenye nyumba yule uliyemtembeza unamwambia naomba hela ya kiatu. Haupewi hela yote, mwenye nyumba ndio anayechukua. Sasa katika Forsage maana yake hii platform ulionayo unaweza ukainunua mara moja, lakini ukaiuza kwa watu hata 800, watu 10,000 bila ukomo. Sasa hii smart contract umenunua $100, utaiuza $100. Hamna kuongeza bei wala kupunguza bei. Umeinunua $1,000, utaiuza $1,000. Umeinunua $5, utauza $5. Sasa maana yake hawa watu ambao ni buyers wenyewe hawawezi kuota kwamba una business nzuri. Lazima uwaeleze, lazima uwatafute. Ukishawatafuta waje kwenye elimu, wataona, watafungua simu zao, wataweka wallet. Wakishaweka wallet, maana yake ni kwamba watajisajili, na wakishajisajili maana yake ni kwamba watalipa hela kwenye smart contract. So smart contract itaichukua ile hela, itaipeleka kwa huyu, itaipeleka kwa huyu. Huyu atakuwa amepokea malipo, na wewe malipo yako atakuwa yameondoka, wewe utabakia na ile smart contract ambayo pia na wewe unaweza ukaiuza kwa watu wengine. Sasa unapokuwa unanunua ile smart contract, unalipa pesa, na yule ambaye amekuleta atapokea malipo, na wewe pale pale tayari utakuwa na platform ambayo unaweza ukaiuza na wewe ukapokea malipo. Sasa swali langu linakuja hapa kwamba sasa tofauti kati ya Forsage na makampuni mengine au programu nyingine ambazo mmekuwa mkifanya, waliotengeneza Forsage, walioitengeneza Forsage hawana mamlaka katika Forsage. Mwenye mamlaka ni wewe mwenyewe na akaunti yako. Katika makampuni mengine, wamiliki wa kampuni ndio wana mamlaka ya kukufunga na kukufungulia, kukulipa au kutokulipa. Wewe katika Forsage ni wewe mtumiaji au mwanachama una mamlaka yote na mafanikio yako yote yako mikononi mwako. Kwa hiyo una mamlaka, malipo yote ni ya kwako na wewe mwenyewe una mamlaka ya nini cha kufanya. Ukiwa huku kwenye makampuni, Wewe ni mwanachama tu, ni mshiriki, una haki yoyote. Mtu anaweza kaamua tu akuandikia barua tumekufukuza. Kaamua. Yaani mtu tu anaamua. Sio mmiliki wala sio mmiliki, yaani ni mtu tu, mtu mmoja tu hapo kaamua anakufukuza. Sasa sisi jamani, si nimefanya kazi zangu, sina haki zangu. Sema wewe ni mtumwa hapa, hupaswi kutoka. What is that? Tofauti hiyo. Huwezi kuathiriwa na maamuzi mabovu ya wamiliki au maupline. Wakifanya huku huwezi mimi hapa nikiamua nikifanya maamuzi mabovu simuaffect mtu yoyote. Mimi mwenyewe tu peke yangu ndo mimi mwenyewe, wengine wataendelea kuchanja mbuga. Wengine wanasema good luck, usitusumbue, achaneni na sisi. Kwanza watani remove kwenye magrupu yote, wataendelea wao wenyewe, watasimama wengine wataendeleza na lile jahazi. Lakini huku unaweza ukaathiriwa na maamuzi mabovu ya wamiliki. Wamiliki na viongozi huko wakiwa na maamuzi mabovu, biashara yote imekuwa affected. Kama ni scam litawadanganya, kama kuna uongo unaendelea kule watawadanganya, watawapiga hela, watafanyaje? Kwa sababu kila kitu wao, uongo ni mkubwa, hakuna kodi zinazoonyesha, hawaonyeshi mapato yao ni kiasi gani, matumizi yao ni kiasi gani. Utaambiwa haka kapeni haka kapeni ni shilingi milioni 2 haka, kwa sababu kana kusaidia macho yako ukiwa umekaweka hapa mifukoni, unajua macho yako yanapaswa kuwa what is that? Wewe achana na hivyo vitu. Sasa tuthibitishe hii peni kwa sababu hakuna. Lakini kwenye Forsage hayo mambo hayapo. Ushaambiwa hii slot hii ni $5, utatoa $5. Katika hii slot 5 utapokea $10, $5 utapokea $5. Hii ita upgrade, hii ita upgrade, hii itazunguka, kila kitu unakiona mwenyewe unaamua nitajiunga au sijiungi, na mzigo wako wote unaingia hapo hapo. Malipo yanayofanyika yanaingia mazima mazima. Nimeenda nimetafuta mtu huko, nimefanya ice breaking, huyu mtu akasema anatoa milioni 1, wewe unachomoka na milioni 1 ni ya kwako. Sehemu nyingine unaenda unatafuta watu huko, wanakutukana, wanakusema, unaleta mtu, ukishaleta mtu anakupa commission 10%, $100. Malipo yanafanyika papo kwa papo na yanaenda moja kwa moja kwenye wallet yako hapo hapo sekunde hiyo hiyo. Huku kwingine unaanza kusubiri watu waanze kuprocess malipo, wakuandikie cheki au uanze kukamilisha, ukibalance huku ndo ulipwe. Hauwezi kupoteza fedha yako kwa sababu ziko mikononi mwako. Hapa huwezi ukapoteza fedha. Umepokea malipo kwenye wallet yako, labda upoteze wallet hiyo ni juu yako. Huku jamaa wanaweza wakakutimua na kwambia na haki zako wanakwambia tumekutimua, na jamani, sasa kuna haki zangu, nenda. Umefanya kosa gani? No sense. Huo ni ukichaa ambao yani dunia ishapita huko. Huo utumwa uliopitilizwa, dunia ilishavuka huko. Sasa hivi tupo katika smart contract, unamiliki biashara yako mwenyewe, unapokea malipo mazima mazima, na unapokea malipo hapo hapo, na hakuna mtu yoyote anaweza akakuondoa, hakuna mtu yoyote anaweza akakufungia akaunti yako, hakuna mtu yoyote anaweza akakuzuia usipokee. Na hata ukitutukana hapa sasa hivi unatutukana na spillover zinakuja, top overflow zinakuja, chocho, yani wewe ndio mwamba, yani wewe ndio wewe. Lakini sisi tuna discipline, tuna heshima, tunafanya kazi kwa umoja. Malipo hayana kikomo. Malipo hayana kikomo. Umeshafungua kaslot yako, unageuka kesho unakuta kuna kalipo kamtoka. Kametokea wapi? Kumbe kamepiga kame recycle, kakapiga recycle, kakatua kwako. Umekuja akasijui kametoka ka top overflow. Kuna watu kwa na malipo tena. Leo nimemwona rafiki yangu hapa, kwa namtafuta sana. Ana malipo, hajajitingisha chochote. Hela imetoka wapi? Yeye hajui. Mzigo upo tu, upo, umekuwa na wallet umeupgrade, upo upo, as long as wewe mwenyewe hata tuamue sote hatutumii, maana yake na yenyewe ndio maana yake si hatuitumii. Sasa kama hatuitumii, je, tutapataje wapi hela? As long as tunaitumia, as long as ni platform kwetu, itatulipa hela. Mapato huku yana kikomo, yana kikomo. Kama mshahara wako ni shilingi milioni 1, hata ufanye kazi nzuri namna gani ni milioni 1. Kama commission yako ni 10%, haiwezi kaonge, ndio hiyo hiyo. Kila kitu kipo wazi katika Forsage, kiko ndani ya blockchain.
Ni distributed ledger, kodi yake ni open source, unaweza ukaikopi ukaiaudit kila kitu, unaenda una download material lote, kila kitu, zile taarifa zimetunzwa kwenye mamilioni ya kompyuta duniani. Kuna public view, unaona mapato ni haya, iliyosafirishwa imetoka hapa imeingia, si nimeonyesha ile kodi hapa, imeingia hapa ikaenda hapa, imeingia hapa ikaenda hapa, imeingia hapa ikaenda hapa. Sasa hapo umeletewa hii peni, hii peni, hii peni milioni 2. Kwa nini milioni 2? Unajua hii hapa, unajua mionzi, mionzi mibaya. Sasa hebu tuthibitishe kama hii, unathibitisha kama hii peni ni milioni 2. Hii peni milioni. Basi wambia, usinipe peni. Yaani wewe usinipe peni, achana nayo. Ngoja nikuuzie wewe tu, wewe tukuuzie wewe hizi peni kwa nusu bei. Yaani dunia imebadilika jamani. Dunia imebadilika. Yaani dunia, utumwa kwisha. Utumwa sasa basi. Miliki biashara yako, fanya kazi, usipofanya upate, ukifanya unapata. Biashara imeisha, hausumbuani na mtu yote, pokea malipo mazima mazima, endelea mbele. Mambo hapa kila siku unakuwa pressure, ukitaka ukivaa jinzi shida, ukivaa sijui kitu gani shida, usipoonekana hapa shida. Forsage kuna mtu anayekutafuta anayehangaika na wewe. Hata ukitaka kuvaa kizibao vaa, utaka kuvaa sijui kitu gani vaa, hakuna anayejali. We jali, we pata hela, hiyo hela ni ya kwako wewe. Sisi tunajiorganize wenyewe kwa sababu hamna mmiliki, hamna kiongozi, hakuna mtu yoyote, ni sisi wenyewe tumeamua tuitumie. Kwa hiyo sisi kama community wote tuko sawa. Hiyo ndio Forsage, huo ndio utamu uliopo katika Forsage. Na swala linakuja hivi, kwa nini watu mamilioni ya watu wanakimbilia kwenye Forsage? Hilo ndilo swali, kwamba kwa nini mamilioni ya watu wanakimbilia kwenye Forsage? Mamilioni ya watu kwa nini wameamua kujiunga na Forsage? Kwa nini kuna mzigo mpya? Kwa nini Forsage inaitwa Fast and Furious? Kwa sababu hii hapa jamani, katika hatua za maendeleo ya binadamu, stages of human development, tulikuwa huku michongo ilikuwa ni mawe, michongo ilikuwa ni fimbo, michongo hapa ilikuwa ni vijiti. Umeona? Michongo ilikuwa ni vijiti hapa, michongo ilikuwa ni moto hapa, ndio michongo iliyokuwepo huko, ndio dili. Hawa watu usingewaambia swala la kompyuta wakakuelewa hawa. Hawa usingewaambia kuna gari. Hawa wenyewe walikuwa wanategemea mbio zao, spidi. Yaani akimuona swala ukiwa na spidi, unategemea spidi. Yaani wewe maisha yako unategemea spidi, maisha yako unategemea mawe. Hawa watu wakaja hapa wakaachana, mapinduzi yakaja, wakaanza kutumia maji, steam, mvuke, wakaanza kutumia wakaanza kuachana na kutumia wanyama, wakaanza kuwa na treni za injini, wakaanza sio kusafirisha mizigo kwa wanyama. Lakini mapinduzi yakaja, mapinduzi zikaja kompyuta, mifumo ya benki ikabadilika, ikatoka sehemu za cash tukaja kwenye sehemu za kadi. Umeona? Sehemu za kadi, tukaanza kutumia Zoom, tukaanza kutumia vitu mbalimbali. Sasa hivi tumeingia kwenye fourth industrial revolution, ambapo ni ulimwengu wa kidijitali. Mifumo ya kifedha imebadilika, mifumo ya biashara imebadilika, opportunity, fursa zilizopo zimebadilika. Wewe sasa hivi uhitaji kuwa na mtu king'ang'anizi mwenye nini lile neno gubu, anakusumbua yani kama wewe ni mtumwa wake. Watu matajiri wale wamekawa na vitambi vikubwa, wanakula bata, wanaendesha mameli huko, wanafanyaje, huku vijana wanahangaika na hawapati chochote. Sasa basi, hii graduation ya sasa hivi, sasa basi, pata elimu, jikwamue, fanya kazi yako mwenyewe kwenye Forsage, ni mali yako. Ukifanya unapata, usipofanya haupati. Na hamna sijui mamilioni ngapi, sloti moja yani ni kidogo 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 kidogo, viela vidogo tu, unaanza, unaenda unafanya. Sasa ukiwa katika community yetu unapata elimu, unapata kila kitu, lakini ile inakuwa ni biashara yako. Hiyo ndio sababu watu wanafanya Forsage. Ina maana hii teknolojia ya sasa hivi imeleta kitu ambacho watu walikuwa wakijui.
kitu ambacho teknolojia zilizopita haikuweza. Huku nyuma hapa ukifanya booking, unafanya booking, ndege sio ya kwako, hela inaenda kwenye ndege. Ukiwa katika insurance, hela inaenda katika insurance. Ukiwa una video YouTube, hela inaenda kwa watu wa YouTube. Mimi ninavyotumia Zoom, hela inaenda Zoom. Ukiwa huku wafanyakazi ni wafanyakazi hapa katika viwanda, lakini katika Forsage teknolojia inakuwezesha kumiliki biashara yako. Wewe unamiliki, unakupa hii teknolojia sasa hivi, blockchain technology, mapinduzi ya nne ya viwanda yanakuwezesha kumiliki biashara unayofanya. Unaimiliki. Amna, sio wewe uliotengeneza, lakini wewe ndio unaimiliki. Una uwezo wa kupangilia maisha yako, yani future yako unaipanga, una determine nataka kiasi gani, nataka dola 100,000 kwa siku hizi, nataka kiasi hiki kwa siku hizi. Unaenda kwenye mfumo, unaanza kufanyia kazi. Unapokea 100% ya malipo, malipo mazima mazima. Katika historia ya binadamu hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu cha kupokea malipo mazima mazima. Umefanya kazi, tutakupa mshahara. Umeleta dili, tutakupa commission. Umeona? Hapa hamna cha dili, hapa ni nini? Wewe unapokea malipo mazima mazima, na malipo yako unapokea papo papo na yanapokelewa kwenye wallet yako. Hiyo ndio maana mamilioni ya watu wanaongelea Forsage kila siku. Hiyo ndio sababu Forsage katika wiki 77 imeweza kupata zaidi ya watu 1,600,000. Hiyo ndio sababu katika wiki 77 zimepatikana zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2. Hiyo ndio sababu Forsage ndio njia rahisi, ndio fursa iliyopo katika zama hizi za mapinduzi ya nne ya viwanda ya wewe kuweza kujipatia mafanikio, na kila mtu anayo nafasi ya kutumia chombo hiki. Hii ndio sababu Forsage ndio kitu ambacho tunajifunza, na Forsage ndio kitu ambacho kwa macho yako unaona, kwa masikio yako unasikia na kujifunza kutumia smart contract na fursa zilizopo. Sasa nimeiongelea Forsage kwa kirefu sana, inavyofanya kazi. Kuna Joseph inavyofanya kazi sasa. Uzuri sasa sisi hapa tunafanya kazi kwa ushirikiano. Joseph anafundisha kitu hicho hicho. Yaani Joseph kitu mnachoenda kujifunza sasa hivi kwa Joseph ndio hicho hicho ninachofundisha. Ndio hicho ninachofundisha. Na katika Zoom ya Kiingereza ni kwamba tayari nilitumia na kiongozi wa Zoom ya Kiingereza kwamba Jumamosi, Jumapili kuna mkutano wao. Kwa hiyo sasa naweza nikamalizia hii Forsage Binance Smart Chain inavyofanya kazi. Kwa hiyo haina sababu ya kumove. Hamna sababu ya kumove kwa sababu pia Joseph anafundisha kitu kama hicho hicho. Kwa hiyo tutumaliziane hapa. Forsage ina programu 4: Forsage X3, Forsage X4, Forsage XXX na Forsage X Gold. Kwa sasa hivi tunajihusisha na programu ya Forsage X3 na Forsage X4. Hizo ndizo program. Ile smart contract, ile bidhaa unayoinunua ina viprogram viwili. Sasa hii Forsage sasa unayoiona hii ina vipande 12. Forsage X3 ina vipande 12 na Forsage X4 ina vipande 12. Sasa hivi vipande 12 kwa nini imegawanyika? Ni kwa sababu community ya Forsage au waliotengeneza Forsage walisema hata watu wa chini waweze kuitumia Forsage. Wasingeigawa katika hivi vipande, ingekuwa ni kwa ajili ya matajiri tu. Ndio maana wakaigawa katika vipande vidogo vidogo. Hivi vipande, badala ya kununua hili smart contract lote kwa bei kubwa, sasa unanunua gunia la sukari, unaweza ukanunua sukari kilo moja moja au nusu nusu kilo au robo kilo, au kaenda pale ukasema naomba kulamba sukari, afu unawapa hela, unakuwa unalamba. Kwa hiyo na hii Forsage unaweza ukanunua hii smart contract kwa kiwango kuanzia leo, hiki kipande kimoja, cha pili, cha tatu, ukipata hela unaongeza, ukipata unaongeza.
Sasa hivi vipande ni vyanzo vya mapato. Hivi vipande ni kama duka. Hivi vipande ni sawasawa na shamba. Hivi vipande ni sawasawa na ofisi yako. Maana yake kila kipande unachokinunua iwe katika X3 na X4 ni chanzo chako cha mapato, ndio sehemu yako ya ajira. Forsage ni platform, Forsage ni ajira ya teknolojia mpya. Kazi inafanyika, kuna malipo yanafanyika, kuna watu wanatoa malipo. Kwa hiyo wewe ukiwa uwezi ukakodi ukawa na license ya kuwa na vyote hivyo, unakuwa na license ya $5. Maana yake na wewe kazi yako ni kuuza ile license, utakuwa unapokea $5. Ukiwa na license ya $10, maana yake utapokea $10. Ukiwa na license Forsage slot level ya 3, hapa wewe utakuwa unapokea $20. Ndio mali kazi utakazokuwa unazifanya hapa, malipo yako ni $20. Ukiwa na kislot cha 4, malipo yake ni $40. Sasa wewe utaamua uwe na kipande cha kukupa $5 5 au unapata kipande cha kukupa wewe $9,000. Maamuzi ni yako. Wote ni wafanyabiashara. Anayeuza pipi ni mfanyabiashara, na anayeuza TV ni mfanyabiashara, na anayeuza magari ni mfanyabiashara, lakini tofauti inakuja katika faida. Tofauti inakuja katika faida. Kwa hiyo wewe ulioko hapa jione wewe ni kama wewe ni unauza pipi. Hapa wewe jione kama unauza pipi, ni hela ndogo. Hapa pipi, hapa pipi, hapa kidogo, aka ni laki mbili aka, kumbuka aka ka transaction kamoja umepokea 200,000 hapa. Hapa sasa ndio biashara zinaanza kuwa kubwa hapa. Hapa viongozi wetu wengi wamefika hapa level ya 8 hapa. Anapiga mpigo mmoja tu kapokea $640, karibia milioni 1.5. Transaction hii lipo hili moja zima zima lote. Tunavyoendelea huku, tunavyofika huku, hii hapa ni zaidi ya milioni 5. Pigo hili moja, lipo hili moja zaidi ya milioni 5, almost milioni 6. Pigo hili milioni 12. Pigo hili milioni 25. Lipo hili. Sasa wewe utaamua ufanye biashara gani. Ndio maana tunataka hatuwezi tukaanza, kwa sababu watu wengi wa kwetu ni wa kawaida. Hatuwezi tukasema tuanze kupiga malipo ya huku. Tunakuza biashara yetu, tunakuza mtaji wetu kila siku, tunapanda vile vyanzo kila siku ili kuongeza kupata vile vyumba vya kutupatia sisi malipo mengi. Kwa hicho kinachofanyika X3 ndio kinachofanyika X4. Kwa hivi vyumba tunavyovinunua ndivyo tunavyoviuza. Hizi ni license. License mimi nimeinunua, ninaiuza kwa watu wengi. Umeona? Sasa ukitaka kuona mfano huu hapa, ukitaka kuona mfano wa hiki kitu, maana yake ni kwamba hapa nita login, utaona hapa mfano, kwa mfano nita login BUSD. Nataka hapa muone X3 X4. Yaani leo nataka uondoke ukiwa na kichwa kimenani, kichwa kikiwa kimekaa vizuri. Okay, hii hapa. Umeangalia huyu hapa X3, hii hapa ana vyumba 12, lakini huyu kiongozi wetu X3 ana vyumba 7 ambavyo tayari ameshavinunua. Ana vyumba 8 ambavyo ameshavinunua. Hiki chumba alikinunua $5. Hiki chumba alikinunua $5. Hiki hapa alikinunua $5. Ngoja nikuonyeshe uone. Akapokea $30. Maana yake ni kwamba hiki ni chanzo cha mapato, kimempa malipo mengine 6. Yeye amekinunua $5, lakini yeye kikampa $30 hiki chumba. Lakini sasa ukiangalia amepokea $5 5, lakini ukija katika chumba cha pili amepokea $60. Maana yake hela inaongezeka. Chumba cha tatu kapokea $100. Chumba cha nne kapokea $80. Malipo mawili tu, huwezi ukalinganisha na kule.
Hivyo chumba cha tano dola 160, chumba cha sita dola 320, chumba cha saba hapa cha saba lipo moja tu kapokea dola 320. Maana yake hivi ni vyumba, ndio unaona kabisa malipo aliyoyapokea ni dola 3,700 huyu hapa. Maana yake hivi vyumba vyote maana yake haya hapa ni malipo, ni vyanzo vyake vya mapato. X3 na X4 ni vyanzo vya mapato. X4 amepokea dola 2,650, X3 kapokea dola 1,070, jumla kapokea dola 3,720. Hayo ndio malipo yake ya kazi aliyofanyia katika hii smart contract. Hajasumbuana na mtu, hajapambana na mtu, hakuna mtu anaweza kamuondoa. Hii hela yote ipo kwenye wallet yake, hii hela imeingia kwenye wallet yake. Hayo ndio malipo yake, malipo mazima mazima kapokea, kafanya kazi kapokea hii amount hii. Hii amount angeitoa wapi? Angekuwa amekaa huko nje anaongea ongea. Sasa hicho ndicho kinachofanyika katika mifumo yetu, katika Forsage X3, katika Forsage X4, katika hizo program mbili. XXX hii Dubai, sitaki kuiongelea sasa hivi, sitaki kuondoa kumaliza uondo. Sasa ni kwamba hivi Forsage X3 kwa kifupi ni sehemu ambapo tuseme umenunua daladala, usipopeleka daladala barabarani haupokei, haupati malipo, hupati nauli. Kwa inabidi ulipeleke daladala barabarani ili upate nauli. Kwa X3 ni lazima usajili watu, ni lazima ni program ya mauzo. Umepewa ukauze, unauza unapokea hela, unauza unapokea hela. Katika X4 ni mauzo, lakini pia ni mchanganyiko, ni teamwork. Ni teamwork, yani ni mchanganyiko lakini pia ni teamwork. Umeona, huku usipouza upati, ila huku ukiuza unapata, lakini pia unapata msaada kutoka juu. Kwa hiyo marketing au biashara katika Forsage ni ya haki na ipo katika misingi ya usawa. Yaani kuna usawa, kuna haki. Kila mtu anapata usawa na kila mtu anapata haki. Unakuwa na vyanzo 12 vya mapato ambavyo havina kikomo, havina kikomo. Kwamba biashara ikiwa inaendelea, vile vyanzo vitaendelea kukupani, havina ukomo. Tukiamua kuacha, maana yake na vyenyewe vinaacha. Lakini kadiri siku watu wanavyoendelea kufanya kazi, vile vyanzo havina ukomo. Umeona? Na ukiangalia Forsage X3, Forsage X3 ina mstari mmoja wenye vyumba vitatu, vyumba vitatu chini ya hiki kipande. Hiki kipande cha kwanza au kipande cha pili, vile vipande 12, ndani yake kuna vyumba vitatu. X4 ina mistari miwili yenye vyumba sita. Mstari wa kwanza una vyumba viwili na mstari wa pili una vyumba vinne. Ndio maana inaitwa X4, vyumba vinne katika mstari wa pili. Haya, hiyo ni rahisi. Sasa unapoenda kufanya registration, unapoenda kujisajili, tumewafundisha kwamba kuhusiana na cryptocurrency. Umeshaelewa somo la cryptocurrency limeisha. Umeshaelewa somo la wallet. Maana yake tumemwona kiongozi alipokuwa anaanza alionyesha amepokea hela. Alipopokea hela anaenda kununua cryptocurrency, anaenda kununua BUSD na anaenda kununua BNB. Ile hela inaenda kutumwa kwenye wallet yake. Kwa hiyo akishakuwa na rundo kwenye wallet yake, anafanya kujisajili, anapewa linki, anajisajili. Akianza na level 1 anakuwa na dola 10. Dola 5 inafungua kipande level ya kwanza X3, dola 5 inafungua kipande cha kwanza X4. Baada ya hapo unaenda unafungua vipande vya pili, vipande vya tatu, vya nne, unategemea na mfumo. Unaweza kuanza na X4. Tunasisitiza sana kuanza na X4 kwa sababu X4 inakusaidia katika teamwork. Alafu ukipokea rundo huku unahamia X3. Kwa hiyo au ukiweza ukaenda zote kwa pamoja ni sawa.
Yaani kila kitu na maamuzi ambayo mmekuwa mmekubaliana katika timu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada sasa kwa upgrade unaweza ukaenda level ya pili, ya tatu, ya nne mpaka level ya 12. Ile BNB tunaiweka kwa sababu hii Forsage inatumia network ya BNB. Kwa hiyo lazima tuwe na BNB ili itumike katika gas fee. Hii gas fee ni kama transaction fee, gharama za miamala. Hii hela inalipwa kwa zile computer nodes zilizokufundisha ambazo zilikuwa zinafanya proof of stake, proof of work, sijui ma proof gani yale, ile consensus protocol. Program nyingine X3 na X4 zinafuata baada ya kuwa na X3, lakini usisajili XXX wala Forsage XC, X Gold. Sasa Forsage X3 nimekwambia ina mstari mmoja na vyumba vitatu. Hiki hapa ni kipande chako, level yako, level moja, level ya pili, tatu, nne, ziko hivi. Zote zina vyumba vitatu chini. Lakini kuna upline wako, upline wako naye ana vyumba vitatu, na huyu naye ana vyumba vitatu, huyu naye ana vyumba vitatu, huyu ana vyumba vitatu, kila mmoja ana vyumba vitatu, sote ni sawa sawa. Lakini wewe upline wako ni huyu. Sasa hapa tumewambia Forsage X3 ni kazi ya mtu binafsi. Maana yake malipo yote unayopokea katika X3 yametokana na washiriki ambao umewasajili kwa kutumia linki yako wewe uliowasajili binafsi. Ukisajili watu wanakaa chini yako, yani ukisajili watu wanakuja wanakaa hapa chini yako. Sasa mgawanyo wa malipo baada ya vyumba vitatu kuwa vimejaa, si umeona kuna vyumba vitatu viko chini yako? Mtu wa kwanza akija anakaa hapa, mtu wa pili akija anakaa hapa, mtu wa tatu anakuja anakaa hapa. Sasa mgawanyo wa malipo uko vipi? Malipo ya mtu wa kwanza utakayemsajili yanakaa katika chumba cha kwanza, unapokea 100% ya malipo. Kama ni $5 utapokea $5. Kama ni $20 utapokea $20. Kama ni $320 utapokea $320. Kama ni $640 utapokea $640. Kama ni dola 2,500 utapokea 2,500 yote. Kama ni dola 9,900 utapokea 9,900 yote. Mtu wa pili anakuja anakaa hapa, lipo lake linaingia kwako zima zima. Kama ni $5, kama ni $100, dola ngapi, zote zinaingia kwako zima zima kwenye wallet yako. Sasa lipo la tatu, mtu wa tatu akiingia anakaa chini yako na unapokea lipo lote zima zima, lakini katika mfumo wa recycle unapokea lipo zima katika mfumo wa recycle. Sasa recycle maana yake ni nini? Recycle, hilo lipo la recycle linakifungua kipande chako, linafungua level yako, linafungua slot yako tena upya, yani inakuwa mpya ili iweze kupokea malipo tena kupitia hiyo level. Yani sasa wewe umepangisha watu, una vyumba vitatu, chumba cha kwanza kimepanda mpangaji, chumba cha pili kikapata mpangaji ukachukua kodi, chumba cha tatu kikapata mpangaji kika recycle, vile vyumba vikawa wazi, leta wapangaji wengine. Ndio kinachofanyika. Kwa hiyo hili lipo la tatu ni recycle, linafungua vile vyumba ili chumba chako kipokee. Sasa hii recycle isingekuwepo, maana yake ungekuwa unapokea malipo matatu, aidha ndio mwisho wa biashara, hamna malipo tena, au tungeanza kutengeneza timu huko chini, restructure, watu wanaenda wanajikalisha kule chini. Maana yake hapo tungeanza kuweka mabinary. Sasa kutokana na hiki kitu hiki hapa kuwepo hiki, maana yake ni kwamba inasababisha ni kwamba kama ukiwa na watu 100 wanaingia malipo matatu, zinajifungua tena, wanakuja tena watu watatu, mnapokea mzigo, zinajifungua tena, wanakuja tena watu watatu, unapokea mzigo, zinajifungua tena, wanakuja tena watu watatu, hivyo hivyo inajifungua, inajifungua. Kwa hiyo watu wako wanakuwa ni watu wako. Lakini kusingekuwa na hiki, ungekuwa unaleta watu wako, watu chini wangekuwa wanawalipa watu wengine. Kwa hiyo recycle ni suala la msingi sana linalotuwezesha sisi kuwa na malipo ambayo hayana kikomo. Kisloti hiki kina vyumba vichache tu, lakini havina kikomo kila siku. Kwa hiyo hicho kitakuwa kinakupa malipo siku zote, na maana yake lipo la tatu la watu wako litakuwa ni la kwako.
Sasa hapa nimekata kipande dondoo, nimekata hii hapa, hiki kipande cha Forsage X3 nimekikata. Huyu mtu ana ID namba 3, upline wake ni ID namba 1, amepokea katika hiki kisloti dola 560, sasa hivi kashazidisha, kasajili huyu hapa, kasajili huyu hapa, kasajili huyu hapa. Alipomsajili namba 48 80 kapokea dola 5. Huyu hapa akapokea namba ID 515 kapokea dola 5. Namba ID namba 34 198 hii hapa. Umeona hela imetolewa, recycle. Baada ya hapo akavuta dola 5, dola 5 recycle. Kavuta dola 5, dola 5 recycle. Katika level ya kubwa dola 600, dola 640, 640 recycle, 640, 640 recycle. Katika dola 2000 na dola 5000, dola 5000, dola 5000 recycle, dola 5000, dola 5000 recycle. Maana yake kama wewe ukiwa huyu hapa juu, maana yake lipo la tatu la mtu wako ni la kwako. Kwa hiyo na wewe ukiwa huyu hapo, lipo la tatu la mtu wako ni la kwako. Kwa hiyo katika X3 unapata malipo kwa hawa watu ukiwasajili directly unapokea malipo mawili, lakini hawa watu wao watatu wote wanakulipa wewe malipo. X3 imeeleweka. Ukija katika X4, X4 ina mistari miwili. Mstari wa kwanza na nimekuwekea kabisa na namba kabisa ujue, ina vyumba viwili. Mstari wa pili una vyumba vinne, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Hiyo ndio X4. Wewe huyu hapa, upline wako huyu hapa. Sasa nimekwambia X4. X4 sasa. X4 ni kazi ya ushirikiano. Katika program ya hii kuna mfumo wa overflow au spillover. Kutoka kwa upline wako anakupatia na kutoka kwa downline wako anakupatia. Kwa tunafanya kazi kwa ushirikiano. Katika hivi vyumba sita vilivyopo chini chako, mgawanyo wa kazi, kwa sababu kuna kazi kwanza. Mgawanyo wa kazi uko hivi. Hivi vyumba vyote sita unaweza ukavijaza wewe. Ukiwa na watu sita utajaza vyumba vyako vyote sita wewe. Yaani ukiwa na watu sita utajajazia vyumba vyako vyote sita. Chumba cha kwanza na cha pili kinaweza kikajazwa na upline wako. Yaani upline wako anaweza akakusaidia wewe kujaza chumba cha kwanza na cha pili. Au kimoja, anaweza kujaza kimoja au afu ukajaza hiki, anaweza asijaze, au unaweza akakujazia vyumba viwili. Akikujazia hivi vyumba, yani wewe ukiamka asubuhi ukakuta kuna watu wamekaa chini yako ila wewe hujawasajili wewe, ile inaitwa top overflow. Sio wewe umewasajili, wamekaa chini yako lakini sio wewe umewasajili, inaitwa top overflow. Sasa hiki chumba sasa, vyumba hivi vya mstari wa pili, vyumba vinne vinaweza vikajazwa na madownline wako. Huyu downline namba 1 na namba 2. Huyu namba 1 akijiwekea watu wake wawili amekujazia wewe mstari wako wa pili. Huyu namba 2 akijiwekea watu wake wawili anakuwa amekujazia watu wako wa mstari wa tatu. Umeona? Anakuwa amekujazia watu wako wa mstari. Huyu hapa akileta watu wako amekujazia hawa watu. Na huyu hapa akileta watu wako amekujazia hawa watu. Ile sio wewe umewasajili, ila madownline wako ndio wamewasajili. Ile inaitwa bottom overflow. Kwa hiyo ukiamka asubuhi ukakuta umelipwa hela haujui imetoka wapi, maana yake ile inaitwa bottom overflow. Sasa malipo yanakuwa hivi, naomba hapa tuelewane vizuri. Haya malipo mawili, haya malipo, huu mstari wa kwanza huu mstari wa kwanza ni mstari wa pili wa upline wako. Narudia tena, mstari wako wa kwanza ni mstari wa pili wa upline wako, na wewe mstari wako wa pili ni mstari wa kwanza wa madownline wako. Yaani ukimwangalia huyu hapa ni downline wako namba 1 na huyu hapa ni downline wako namba 2. Sawa? Mtu wake wa kwanza huyu hapa ni namba 3 na mtu wake mwingine wa pili ni huyu.
Huyu namba 2 mtu wake wa kwanza ni huyu 5 na 6. Sasa hawa watu hawa wako katika mstari wa kwanza wa hawa, lakini wapo katika mstari wa pili wa kwako wewe. Sasa sheria inasema tunalipwa na mstari wa pili, ndio sheria inavyosema, na ndio maana inaitwa X4, kwa sababu X4 maana yake ni sehemu ya malipo, mstari wa pili. Kwa kama sheria inasema mstari wa pili ndio inayokulipa, maana yake wewe ukiwa hapa, wewe hujamlipa upline wako, kwa sababu wewe katika mstari wa kwanza, ila mstari wa pili wa upline wako ni huu hapa. Maana yake haya malipo mawili, hili na hili, ni mali ya upline wako. Tumesema ni teamwork kwa sababu nyie mpo katika structure yake. Sasa ukija katika hapa chumba cha pili, sasa hapa unapokea malipo ya 100% katika malipo manne kutoka katika mstari wa pili. Malipo kati ya hayo manne unapokea wewe katika wallet yako. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu tumeshasema mstari wa pili ndio malipo yako, maana yake lipo litakaloingia hapa, litakaloingia hapa na litakaloingia hapa, yote yataingia kwako. Sasa ili lipo la mwisho, ili lipo la mwisho, hili lipo la mwisho hili hapa la sita ambalo lipo katika mstari wa pili ni recycle. Lipo hili linaenda kwa upline wako. Kipande hiki kitafunguka upya ili uweze kupokea malipo tena kupitia hicho kipande. Kwa hiyo ina maana hiki kikishapiga hii kina recycle. Sasa kwa kifupi ni kwamba kwa kuwa X4 ni kazi ya ushirikiano, malipo matatu yanaenda kwa upline wako na malipo matatu yanakuja kwako. Narudia tena, kwa kuwa X4 ni kazi ya ushirikiano, malipo matatu yanaenda kwa upline wako na malipo matatu yanakuja kwako. Na hawa watu hapa walioko chini yako hapa na wenyewe malipo matatu yataenda kwao, malipo matatu yatakuja kwako. Kila mtu, kila mmoja, wewe utakuwa unapokea malipo matatu, malipo matatu katika malipo matatu yanaenda kwa upline wao. Natumai X4 imeeleweka. Kesho mnapoenda kugraduate, maana yake mnaenda mkiwa mmeielewa Forsage kwa kina. Sasa huu ni mfano nimedownload hapa. Ukiangalia sasa katika hii hapa, huyu jamaa yeye ana ID namba 3, upline wake ni huyu hapa, amepokea dola 420 hapa. Sasa lilipokuja dola hii hapa lipo namba 515, ID namba umeona hapa 0. ID namba 132 hii hapa 0. ID namba 2300, 2300 hii hapa, 2300 kapokea dola 5. ID namba 8594 hii hapa kapokea dola 5. ID namba 23115 hii hapa kapokea dola 5. ID namba 148 hila hapa recycle. Kwa hiyo mzigo hapa imefungwa recycle ya kwanza. Baada ya hapo zinajifungua tena, unaanza kupokea seti ya malipo. Kwa yale malipo yanakuwa yanazunguka hivyo. Kwa hiyo X4 ndiyo ipo hivyo. Sasa ndugu zangu, baada ya kuelewa X3 na X4, hiyo Forsage inakuja. Lengo letu sisi ni nini? Lengo letu sisi, lengo letu, narudia, lengo letu. Naomba niwasomee kama we ni mgeni, kama ulikuwa ni nani. Sisi jamii yetu ambayo inatumia Forsage inaitwa Achievers International. Kwa nini tunajiita Achievers? Ni kwa sababu tulishafanya Forsage Ethereum tukapata fedha nyingi, tukapata Ethereum nyingi. Kwa hiyo tukajiita sisi ni Achiever, tumeachieve malengo yetu. Kwa hiyo sisi tukajiita Achievers International kwa sababu hatukuwa sehemu moja, tulikuwa katika nchi tofauti tofauti. Sasa hii Achievers ni muunganiko wa wataalam kutoka katika nyanja mbalimbali.
Sio tu kitu kimoja, nyanja mbalimbali, wenye uzoefu katika biashara za kimataifa, wenye uzoefu katika kufanya tafiti research, na wenye uzoefu wa kufanya kazi kwa miaka mingi katika program za blockchain. Hawa watu wameungana kwa pamoja, kushirikiana kwa pamoja kufanya program ya Forsage Binance na kutoa elimu ya blockchain na cryptocurrency duniani. Mmeona tumeungana na tunatoa elimu duniani. Sasa baada ya kufanya hivyo, lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba kila mshiriki katika jamii yetu aliyedhamiria, sio kila tu mshiriki, aliyedhamiria, atakayejitoa, atakayekuwa anasikiliza, atakaye empty cup, atakayefanya kazi na sisi sawasawa, anapata dola 139,475 katika project ya siku 100 ambayo tunaita Project 100 Days of Transformation. Hilo ndilo lengo letu. Kwa hiyo utajiunga, ukishajiunga ndio tutafundishana, ndio tutakuwa na viongozi, ndio lengo letu ndio hili. Lengo kubwa, mengine yatafuatia hapa. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuona, usiogope hiyo hela. Hii sio mara ya kwanza tunafanya project kama hii. Project 100 sio mara ya kwanza. Hii sio mara ya kwanza tunapata matokeo kama haya. Tuliishafanya miaka iliyopita, tunaenda kufanya tena. Tulishafanya, tunaenda kufanya tena kwenye Forsage Binance. Sasa kwa watu ambao watafanikiwa, watakaofanikiwa sasa, watakaofanikiwa kupata hii Forsage, hii dola 100,000, hawa ndo maachievers wenyewe. Sasa sisi tulikuwa maachiever katika Ethereum, tulikuwa maachiever. Kuna promotions. Kila mshiriki katika jumuiya hii kupitia nguvu ya umoja, kupitia nguvu ya umoja, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, anapaswa kufika level ya 12 katika Forsage X3 na Forsage X4 ndani ya siku 100 baada ya yeye kujisajili, atakuwa na yeye Project 100 Days of Transformation. Kila mshiriki katika jumuiya yetu kupitia nguvu ya umoja anapaswa kusajili watu 6 na kuwasaidia kufikia malengo katika kipindi cha siku 100. Tafuta watu 6 wasajili, wasaidie kama sisi ambavyo tunakusaidia, walete kwenye elimu. Kwa nini watu 6 watakusaidia? Hawa watu wakifikia level ya 12 watakuwa wamekupa wewe malipo mengi. Kutakuwa na promotions kwa waliofikisha malengo. Watakao kifikisha kiwango cha dola 100,000, hawa ndio wanaitwa achievers wenyewe. Watakaosaidia watu wao 6 kufika level ya 9. Narudia, una watu wako 6 umewasaidia, wameupgrade level ya 9. Yaani wewe watu wako 9 umewasaidia kufika level ya 9. Jamani, 9 hawa. Alafu mkaenda level ya 12. 9 kwanza ndio msingi. Alafu level ya 12 hiyo ni bonus. Yaani hapa ni penyewe. Level ya 12 hapo ni kwenda ndio hii hapa itakusababishia uwe achievers. Kuna promotions, kuna iPhones, kuna fedha cryptocurrency na safari ya mafunzo Dubai. iPhone ni hizo hapo. Fedha, cryptocurrency, top cryptocurrency, lakini tutakuwepo na safari ya mafunzo Dubai. Na hii safari, ngoja niwaambieni, hii safari tunachokuja kufanya, watakuwa wamekuja ma great leaders, leaders ambao wana timu kubwa. Kwa mfano kama timu, kwa mfano kama ilivyo More Than Conquerors, The King's Family, litimu kama lile la The Showrunners, au litimu la Rockwell Africa, lile litimu lile.
Kwa hiyo ma leaders ambao watakuwa wamewasaidia wale watu kufika, wale watu tunakutana Dubai kwenye hoteli, tuna launch Project Become Millionaire. Tutaenda kufanya kazi katika Forsage XXX. Tunaanza kwa level 12, mzigo wote yani unaingia. Tukishajisajili wote pale, tunaondoka sasa, tunatawanyika, tunaenda duniani huko, kila mtu kwao kwenda kuliamsha. Yani ndio lengo. Sasa kwa hiyo ina maana wewe utakuja siku zote usipokuwa nani, wewe utakuja kutafuta huko, jamani, njoo njoo, hii project inalipa, Project Become Millionaire inalipa. Sasa inabidi wewe uwepo pale ili siku hiyo watu wakiwa wanasajili na wewe upokee malipo na timu lako uweze ukiwa na watu wako kama 6 hivi wakikupa dola 19,000, dola 19,000, dola 19,000, dola 19,000. Kuna watu wataondoka na dola 60,000, kuna watu wataondoka na dola 100,000 ndani ya siku moja tukiwa Dubai. Sasa hilo halipaswi kukupita, yani pambana uwezavyo. Usipokuwa na nani, usipopambana, usipofikisha hatukuleti, hata kama utajilipia, haustahili kuwa katika achievers au great leaders. Nini kinapaswa kufanyika hapa? Ni pa muhimu sana. Baada ya kujiunga na Forsage, baada ya kumaliza mafunzo, sasa hivi umemaliza mafunzo sasa hivi. Leo si ndio kesho tuna graduate, kesho si ndio graduation yetu. Fikiria watu 10 wenye viwango utakaowaleta kwenye mafunzo wiki ijayo. We fikiria, pambana nao waje kwenye mafunzo. Watu marafiki zao ambao mnasaidiana, watu ambao watu wenye mitazamo chanya, open mind, watu wasio na kazi wanahitaji msaada. Mtu ana ajira, mtafute aje apate elimu. Watu wanaofundishika, coachable, wanao empty cup, watu wenye ndoto za kubadilisha maisha yao, watu ambao mmeshafanya nao kazi pamoja, labda mlikuwa naye katika program fulani, walete. Leta watu, usiwaache wakateseka huko wakawa watumwa. Walete wapate elimu, wapate mafundisho. Watu ambao wana ndoto kubwa na wanawachapa kazi, washiriki halisi, real partners ambao mtafanya kazi pamoja kufikia malengo. Lazima uwe upate mtu ambaye mtafanya naye kazi pamoja, sio mtu atakaye kuvuruga. Andika majina yao. Umeona? Mshirikishe kiongozi wako. Panga mikakati ya kualika katika season 3 ya elimu tunayoitoa ya wiki ijayo. Waambie waje. Wakishakuja katika nani yako watapata elimu. Umeona? Watapata elimu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, watagraduate Jumamosi. Katika hawa 10 ukipata wanne kazi kwisha. Ukipata wanne mchezo umekwisha. Sasa ndugu zangu, kama haujaelewa Forsage, viongozi wako wataweza kukusaidia, viongozi wako watakuonyesha, watazidi kukuonyesha, watazidi kukupatia tuition. Viongozi ondokeni ndeni mkawapatie watu tuition, na mkishawapatia watu tuition ili waweze kufanya. Nitakuonyesha kwa mfano kama mimi partners wangu hawa hapa, mimi na partners 9 katika structure yangu nina watu 282 ambao wako chini, lakini ukiangalia kuna huyu hapa kapata dola 2550, kuna huyu hapa kapata dola 9,015 kauza smart contract yake, huyu kapata dola 865, huyu kapata dola 115, huyu kapata dola 1445, huyu kapata dola 1135, huyu kapata dola 540, huyu kapata dola 380, huyu kapata dola 375. Hawa watu wote umeona wanavyo move, wote kwa pamoja tuna move hatua kwa hatua. Maana yake tukimaliza level ya 12 hawa watu tutakuwa tumefika nao level kubwa. Sasa ndugu zangu, ni kwamba tumemaliza masomo yetu, tumepata somo la blockchain, tukapata somo la cryptocurrency, nitakupa historia na nitarudia tena na wiki ijayo nitarudia na yale mahistoria. Tukajifunza wallet, umuhimu wa wallet, kutunza wallet yako, maneno 12 hiyo ni benki yako. Tukajifunza Forsage. Kesho mnafanya graduation. Graduation ni nini? Graduation sio sifa. Graduation Ni mwisho wa mafunzo na kwenda kazini, kwenda kutumia elimu uliyoipata kufanya kazi ili ubadilishe maisha yako, ubadilishe mtazamo wako, ujikwamue kiuchumi. Elimu tumeshakupatia ya kutosha. Umeona mifano watu wengine wamepata elimu. Sasa katika graduation ya kesho tutawatambua watu wote ambao wamefanya kazi nzuri, wamepiga hatua kubwa katika wamepiga katika level tofauti tofauti, waliofika level ya 8, waliofika level ya 7, waliofika level ya 6. Tutawa recognize watu ambao wamepata fedha nyingi. Umeona viongozi bora, tutawaonyesha viongozi bora, tutawaweka katika graduation kesho. Tutawaonyesha mfumo mtakaoenda kuutumia kazini, kwa sababu huwezi ukaenda tu kazini bila kuwa na mfumo. Kwa hiyo tutawafundisha mfumo, na mfumo tutakaowafundisha kesho ni Freedom 12, na tutawafundisha Project 100 Days of Transformation. Baada ya hapo sherehe za ufunguzi, sherehe za graduation zitafanyika. Tunategemea More Than Conquerors watatoa neno, watachagua mwakilishi wao wa kuongea, wakiongea mafanikio walioyapata, watu wangapi ambao wamepata yale mafundisho. Alafu sasa ukirudi the showrunners, timu ya Mbeya watatoa matamko yao, wataonyesha kitu walichokifanya. Baadaye Kings Family, timu ya watu wa kanda ya Ziwa, na wenyewe watatoa tamko lao, wataonyesha. Na baada ya hapo tutaona timu ambayo imefanya vizuri, timu ambayo imeleta watu wengi katika masomo, timu ambayo imeleta renki, ambayo wamepiga renki kubwa ni ipi, timu ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio timu ya season 2. Team best ni ipi, viongozi bora ni wapi? Alafu baada ya hapo tukishamaliza hiyo kitu, maana yake watu wanaoenda kununua cryptocurrency wakanunue Jumamosi baada ya ile kitu inaitwa nini ile inaitwa masterclass training, ndo siku ya usajili. Yaani siku ya usajili, na tuna launch project 100 days kwa wale watu wapya. Ukipokea malipo baada ya watu kuingia upgrade, ukipokea malipo upgrade. Wale watu wote ambao hawajafikia level za 7 wa upgrade usiku wa leo, ili kesho wawepo kwenye recognition, waweze wakapata heshima yao katika season 2. Yaani wewe season 2 tayari ushafika level ya 7, madownline wako wote watakuwa proud na wewe, watakusifia wewe na watafata kile unachokifanya. Kwa hiyo viongozi, angalieni watu ambao wanaweza waka upgrade, wa upgrade leo, leteni majina leo, picha nini nini, tuanze kuandaa vitu vya kuwafurahisha, kuwafanyia kazi kesho. Kwa hiyo mafunzo ya wiki hii yameisha. Binafsi yani nasema heko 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 kwenu. Kesho niko tayari kuongoza jahazi hili kwenye graduation, kwenye mahafali. Kesho ni mahafali ya pili. Wenye champagne watafute, wenye keki watafute, mtakapo ikiwezekana kuweni sehemu moja, tufanye kitu kimoja, shangilianeni, furahieni matokeo yenu na watu wenu. Tukianza season 3 iwe season 3 ya kimataifa. Basi mimi ninawatakia baraka za Mwenyezi Mungu kila mmoja wetu, tukafanye kazi, tukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii fursa, tuifanyie kazi hii tukapate matokeo. Dola 139,475 ndio lengo letu. Kuna mameseji kibao. Aya, hazina nani sana. Basi usiku mwema, tuonane kesho kwenye graduation. Bye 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 bye.